Asante kwa yote umetenda, bariki watu wako, watendee mema. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Nafunga mlango wa shetani in Jesus name. Amen. Mnaweza keti. Tunaingia kipindi cha one on one prophetic moment. Amina. Mko ndani tena? Watatu hapo kuanzia Benjamin hapo. Jamaa dada pale naitwa nani Jerusha? Anaitwa Sele, Sele. Na huyu dada mwingine huyu. Wewe nyuma hapo. Wewe ukuja tu, lakini kuna huyu pia huyu. Huyu anaketi hapo. Kujeni nyote hapo mmesimama. Mnakuja kujeni. Utaangalia kama wako 15. Dada kuja wewe. Huyu ako hapo. Huyo naangalia nyuma wewe. Mwangalizi wa nyuma. Haya, kuna dada mwingine hapo. Huyu ya. Angalia kama wako 15. Niangalia kama wako 15. Wamepiga ngapi? 14. 13. Okay, nataka wawili. Wale wa jamaa wawili huko nyuma, muingie. Hapa kuna ndugu na ndugu na dada hapo. Na hapo ninataka ni watatu, nataka kuwe 14. Na wewe. Unaangalia wapi? Huyu. Hao ni wanne. Pande nataka 14. Sasa nataka nikikupointi utasimama hapo, hesabu isiharibike. Dada wewe, ya madoadoa ya black and white. Si ni wewe white, hakuna mwingine black na white. Wewe ndio umejaa black na white. Dada mwingine hapo. Dada mwingine wewe. Leo itakuwa kazi. Wewe, ya, wewe uko na red ya. Najua sasa mama mtoi ako na mtu mama mtoi yuko. Yes, mwambai mdogo, junior huko. Nataka wote wakuwe watu 25, 15 plus 14. Nakuja 29. Hesabu ni 29. Ndugu yetu hapa. Dada yetu. Umepata wangapi? 11, mwingine ndio huyo, wawili wanakuja. Wawili wameingia, lakini overall wote 15 ni 29. Ndio tuone ni nani hapa. Ya, na ndugu uko na white hapo katikati, white. Ni wewe tu. Huyo huyo. Angalia kama naweza weka hesabu pamoja, uhesabu mpaka mwisho upate 29. Ndio sasa mungawanyike ngurubu nyingine kuja laini hii. Baada ya hesabu tunataka kujua mathematics. Mbingu inafanyanga kazi na mathematics. Haifanyangi kazi bila mahesabu. Na kuhesabiwa ni baraka mbele za Mungu Katika sasa Jumapili ya leo nyinyi ndio mmepata hiyo neema na rehema, muweze kutembelewa na uwepo wa Mungu na nguvu za kiunabii. 28 remaining one from this side. Anaitwa nani? Razi. Huyu dada ako katikati ya wewe. Ni wewe unaangalia nyuma. Sawa, imetosha. Sasa kuanzia yule wa white anaitwa nani huyo? Au wengine wako nyuma, kujeni hapa. Ama mta affect hapa. Wacha tu tuende hivyo. Ni sawa tu. Naweza ingia. Simame mahali hapa. Baba, ninakushukuru ni kwa ajili ya wote ambao umewarehemu na kuonekania asubuhi ya leo. Na wafunika na damu Kristo, naomba ukawatendee mema, kuwakomboa na kuwaponya. Na watu wote wanapitia shida kama hizo, wale wako hapa na wale wanatutazama, wanatusikiliza, wakapokea hiyo neema kwa jina la Yesu, in Jesus name. Kuna uchungu sana unakupatanga saa zingine ukikohoa, uchungu mwingi.
Ni kweli.
Ninavunja lahana ya kuzaa mayai ya mbegu za wanaume na wanawake katika ndoto na katika maono. Uchafu wa maisha, unanjizi, ngome na pepo imevunjika, nyumba zote zimewekwa huru. Ulienda ukifunga kila nyumba iwe na unanjizi na ikuwe na malaya wa harufu ya pesa katika mafuta yote. Ulirokwa hivyo. Namba 3, umetoka kwa hiyo laana in Jesus mighty name. Umeachiliwa na umewekwa huru in Jesus name. Uko sawa? Karibu ndugu. Rabosa. Kuna wakati mwingine zieni kusoma mama ni nini, lakini wango unashindwa na kufikiria. Unajaribu fikiria kitu kinapotea kabisa.
Wanatendeka mara mingi, kama kwa mfano saa zingine napewa maandiko, ujumbe nikuje nao, inafika mahali napotea kabisa, inabidi nichukue mkondo mwingine.
Yeah. Yeah, inapotea kabisa. Hata ukumbuki. Hata ukumbuki kabisa. Ulipozaliwa uliitwa kupoteza mawazo na fikira. Lahana ya kupoteza mawazo na fikira imevunjika, na watu wote walikuwa na memory loss wamepona hapa kanisani na nje kwa jina la Yesu, in Jesus name. Namba 3, umetoka kwa laana ya kusoma na kusahau Mungu katika masomo, maandiko uliyosoma. Na vunja ishara kusahau Yesu na kusahau Roho Mtakatifu na kujisahau na kusahau saa hiyo na siku hiyo na ulikuwa wapi. Na vunja ishara ni watu ulikula nao chakula wakakuroga, uchawi wote na kemia na uganga wa kufanya mtu asahau Mungu na kile cha Mungu na chake. Na vunja ishara roho ya kifo na mauti imeondoka. Raha zaya. Uko sawa, Mungu akulinde sana. Rahazaya. Kuna wakati mwingine ukiwa kwa siku za mwezi inakuanga ni ugonjwa umeanza, yani unangonjeka, wacha damu ya mwezi, unangonjeka saa hiyo.
Ni kweli.
Ya, hiyo ni ugonjwa wa lahana ya makamazi katika makamazi ya nyoka. Na vunja ishara laana ya makamazi ya wanadamu, wanaume na wanawake katika makamazi ya nyoka. Na vunja ishara namba 2, umetoka kwa laana ya kukosa kazi, kwa sababu makamazi ndiyo kazi ya kulipa wewe, na hakuna kazi utaenda ukiwa na makamazi, na kukiwa kuko na makamazi duniani. Hiyo laana na vunja, enda kazini kwa jina la Yesu Kristo. Namba 4, umeachiliwa na kuwekwa huru in Jesus name. Uko sawa. Ramazarabasaya. Kuna wakati mwingine una prepare kuongea, lakini neno la kutamka lapotea, na si kila wakati.
Ni ukweli.
Ninavunja lahana ya matiti uliyonyonya ikaondoke katikati ya matiti yako, na hakuna siku utakuwa ukinyang'anywa fikira na mawazo ya kutamka kitu vizuri. Navunja ishara hana ya matamshi, sauti na maneno imevunjika, na umeacha kutoongezewa mshahara. Ni kwa ajili ishara hiyo, mshahara wako umeongezewa kwa jina la Yesu, in Jesus name. Uko sawa. Mungu akubariki. Kuna wakati wangu unasahau kulala na unakaa sana kwa nyumba bila usingizi.
Ni ukweli.
Navunja hiyo lahana ya kusahau kulala kwako kwa jina la Yesu, kupitia siku ya harusi yako na ndoa. Navunja ishara, hakuna kuibiwa na nyoka, akili za nyoka zote na kuwekwa chini ya mafuta ya miti ya kukataliwa kwa sababu umeokoka. Navunja ishara, laana ya magari imevunjika na hakuna siku utakutana na nyoka tena katika ndoto na maono na physical. Zimefungwa na kulaaniwa. Hakuna kuumwa na nyoka. Ukiwa kwa gari, ukiwa kwa motorbike, ukiwa kwa kiatu ndani na kwa nguo na kwa nyumba ndani. Na vunja ishara, vitu zote hatari ya kuumwa na nyoka imevunjika kwa jina la Yesu. Umeachiliwa, promotion yako imeachiliwa, na kuanzia leo utaitwa mbarikiwa. Umebarikiwa na Mungu in Jesus mighty name, na uzao wako utatumikia Mungu. Mungu akulinde na kuhifadhi hai milele in Jesus name. Uko sawa? Rahazi. Kuna wakati unashikangwa na uchungu ukipumua na ukikanyanga chini most of the times.
Kweli.
Ninavunja lahana ya kunyonyeshwa na mama akiwa alinyonyeshwa na shetani ndani ya matiti ya mama yake. Hiyo ishara lahana ya kunyonya imevunjika. Namba 2, umetoka katika lahana ya kutokuwa na kinga ya kukulinda ukitaka kuuawa na tumbo la uzazi na njia ya uzazi ya mama yako. Navunja ishara. Namba 3, mumeachana. Namba 4, umetenganishwa na laana ya kuuawa na mama na baba na kila mwanaume na mwanamke mmeachana. Hakuna kuuawa na watoto na hakuna kuuawa na viumbe vyote ambao zilizaliwa. Na vunja ishara kwa jina la Yesu, umeachiliwa roho ya kifo, death sentence uliyowekewa na kitovu cha mama na cha mama yake kimevunjika. Hakuna siku utatumikia vipo vyao duniani. Kazaya, uko huru in Jesus name. Alamasi. Kuomba kwako wango nazimika, yani kunapotea potea most of the times.
Ni ukweli.
Navunja lahana ya kuwa na marafiki mashetani. Marafiki mashetani kina nani? Wako na roho za mashetani. Navunja ishara, naomba ukakuondokea usiku na mchana. Na hakuna matirio yako ya nguo ya ndani kuwa ni yao. Wakienda kununua na angalianga nguo zako, wananunua rangi hiyo, ndio ukivaa hiyo nguo unakuja kushiriki nao kwa ibada hii. Navunja ishara kwa jina la Yesu, umeachiliwa. Namba 3, roho za nyoka zimetoka katikati ya pesa ya roho na kawaida, na damu yako ya macho imeacha kuwa damu za nyoka. Na vunja ishara, umetoka katika harusi na ndoa ya shetani na uganga. Na vunja ishara, umeachiliwa. Nguvu za giza zimelaaniwa, maombi imefunguliwa. Mungu akubariki sana in Jesus name. Gazaramazi, uko sawa? Uko na kusahausahau kuhesabu vitu, pesa kadhalika. Hata wewe unaweza kujihesabu hapo. Haleluya.
Ukweli.
Hazia, hazia. Kunyonya mama, lahana imevunjika, na laana ya kuzaliwa na kucha za baba yako katika laini ya uganga imevunjika. Kichwa yako, nywele na shingo na mwili umewekwa huru. Ajali mbaya ya nyumba yenu imevunjika kupitia mama kutoa sadaka kule, ajali zinaua pesa na sadaka ukiama hiyo kanisa. Na vunja ishara hiyo, nafunga mlango huo. Rahazaya, uko sawa? Marabasi rimazi. Unakuanga na kipindi cha kunyamaza sana. Kuna saa ingine unaamua kunyamaza, na hiyo kunyamaza yako ni too much.
Ukweli.
Unatulia, nyamaza kabisa. Unaweza kuwa uko mahali hata unanyamaza hata watu wajui kama uko hapo. Aya, Lahana ya mimba kutoka na kutulia na kutokuwa na uchungu na kupona kupitia kutibiwa na dokta ilifanywa kuwa ni mwanzo wa damu yako ya mwezi. Utakuwa ukinyamaza peke yako duniani na hakuna siku utaokoka. Damu ya mwezi ndiye itaokoka peke yake, ile ilitoka ikaenda. Na punje ishara, kifungo cha wokovu na Kristo kimevunjika, na kuanzia leo umetakaswa na umeingia katika laini ya wokovu na Kristo, umewekwa huru kwa jina la Yesu. Laana za damu za mwezi zimevunjika in Jesus name. Uko sawa. Ramazaya. Kuna saa unasikianga kuongopa, kushtuka, lakini na kutetemeka pia.
Ni kweli.
Yes, shaking inakuwa too much. Ya hazia. Wakati ulitaka kunyonya mama na matiti ikamrudia, ilifanywa kuwa kifua chako cha roho na cha kawaida atakuja kukiiba, kikuwe ndicho kinaenda kusoma, akakuibia grade A ya masomo ya watoto watakuwa upande wa masikio yako ya kuume na kushoto, akiwa ndiyo lecturer wa kuweka maneno ndani ya moyo wako na roho. Na vunja ishara, wizi wa masomo umekufa na pepo ya wizi imesambaratika. Namba 4, umetoka kwa laana ya kutosoma na kupata kazi ambaye itakuwa na miaka 6. Na vunja ishara. Namba 5, Mungu amekutakaza utoke kwa hiyo laana. Namba 7, wizi umekufa wa masomo in Jesus mighty. Na hiyo pepo ya wizi wa masomo imevunjika. Namba 7, uko sawa. Mungu akulinde sana. Rahbasaya. Kuna wakati chakula wanga kinateleza na saa ingine kinaanguka. Unaweza kuwa unapika chakula unastukia kimeanguka.
Ni mara mingi sana.
Inaanguka kabisa. Sasa mnarudi siku ya watu. Na inaweza kuwa sasa hii ndiyo ilikuwa chakula ile iko kwa nyumba, hakuna ingine. Hiyo shida ni mbaya sana. Rahazi. Kuna mwanaume mzee ako hapa. Usisikie na mambo ya masikio ya dunia. Sikia na ile ya wokovu. Kuna mwanaume alikuwa anakutamani akuoe, lakini huyu mzee akakupata. Kwa hivyo huyu alienda mahali pabaya kwa shetani, akaenda kukufunga. Ukienda kwa hiyo nyumba usijue kuoga. Maji iwe sabuni iko, lakini hujui kuoga. Na hutaki kuoga, unataka kukaa tu hivyo. Tu ukianza kupika chakula kiwe kinamwagika na ndio kilikuwa peke yake na kota ya nyama, na hakuna ingine na hakuna ingine mpaka siku 5, mpaka ubuguse na mzee uende kwenu, kwa sababu saa yote ni kuangusha chakula. Na vunjisha hiyo. Namba 4, kioo ya kuteleza kwa makamazi kama vile ulizaliwa. Hakuna siku utaumwa na nyoka ukiwa kwa nyumba. Namba 5, yule mwanaume ametoka katikati yako na familia yako, hata ikuona tena ukioga na ukitembea duniani. Bwana akulinde. Ameenda kabisa huyo mjamaa. Usaya. Kuna saa unasikianga kucheka bila sababu. Yaani unastukia ati unacheka tu bila sababu, yaani kiolela tu.
Mara mingi sana.
Unachekanga tu bila sababu. Na hiyo ni ndawa ya moyo. Hoki, wakati ulizaliwa mama akakurusha njuu hivi hivi, ukakutana na hewa mzuri, ulipokea kucheka kwake na ukoo wa kwenu forever, lakini wakakufungia wokovu ukicheka. Na vunjisha laana ya usharati wa kucheka umevunjika, na furaha ya usharati wa kucheka na kufurahisha meno na pesa ya mtu atoe yote. Na vunjisha umalaya umeondoka na nguvu za giza zimekuacha. Kuanzia leo sasa wokovu wako umelindwa, kucheka kwako ni kwa Mungu. Bwana akulinde in Jesus name. Ramasaya. Kuna wakati ukioga na viganga mahali unasikia usimame, waje kwanza kuoga, si ufanye nini ndio tena uende.
Ni kweli.
Haya, hiyo ni laana ya kitovu. Navunja laana ya kitovu kiliyokatwa na kikaenda kutupwa kwa mto ambao ulikuwa na maji, ili yule mtu atakuja kukutafuta akuombee wokovu, akuombee uishi na mume ambaye ni wa harusi, akufe kama kitovu vile kilikufa kilipokatwa kikaacha kufumua. Na vunja ishara namba 2, maisha ya kale imekufa ndani yako, na mbele ya kucha zako hakuna kujengwa nyumba ya ukitaka kucheka kwa akili zote itakuanga unalia, itakuanga unakosa pesa, inakuanga sasa mume wako anakuongezea mke mwingine kando. Na vunja ishara hiyo, ishara madhabahu iliyojengwa kwa hiyo minguo imevunjika ya kuongezewa wanawake katika ndoa yako. Na vunja ishara kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu za giza zimeondoka in Jesus mighty name. Wanawake hamutaongezewa wanaume ukiwa kwa ndoa. Hiyo madhabahu imevunjika kwa jina la Yesu. Pepo zimeondoka, achiliwa na ukawekwa huru in Jesus mighty name. Amina. Uko sawa. We. Usa rabasaya. Ukienda kupima nguo na unajua rangi, unachukuanga muda ukibadilisha badilisha hizo material na design. Unapenda kwenda hapo, lakini unasumbua huyo. Unasumbua huyo fundi wa manguo.
Ni ukweli.
Anakuambia we ni customer mzuri, lakini we ni sumbua. Customer mzuri lakini anasumbua. Atulii kwa rangi moja. Hiyo ni nini? Ni ile saa mama alikuwa anasikia kwenda haja na aendi ukiwa ndani. Uso wako wa roho ulikuwa ni kuja kumuoa akikuzuia kuokoka na vunja ishara. Kwa hiyo wokovu wako ulitoka kwa Mungu, si kwa mama. Namba 2, wokovu wako umekurudia, mama mumeachana. Namba 3, hata kushinda kuwa na Mungu. Anatakanga kukushinda kuwa na Mungu ili uanguke ukuwe na shetani kupitia hiyo kazi ya uzazi. Namba 4, amefungiwa mlango aziwi kuona tena ukienda kupima nguo na kununua kitu chochote duniani. Ametoka katikati yako na chapati na nyama, nyama ya nyama yoyote na ya kuku. Mungu akulinde. Usa rabasaya. Kuna wakati unatakanga kuombea mambo makubwa, lakini ukianza hiyo maombi ndugu unasahau. Ukishamaliza ndio unakumbuka ile nilikuwa nataka kuombea nimeacha.
Ni kweli huwa na skip content.
Naona unapanga mambo, nikiingia maombi nitaombea hii. Kwanza naombea nyumba. Nyumba natakanga kuombea sana. Ni kweli? Haleluya. Sauti kidogo. Haleluya, haleluya. Ndugu katika laini yake ya maombi anatakanga prayer item yake ya kwanza ikuwe ni nyumba. Lakini akianza maombi anastukia hiyo nyumba hata kukumbuka. Anarudi tena kidogo. Anaombaomba kidogo alafu sasa ndiye anamalizia tena. Sasa hiyo ni wakati ulimaliza kunyonya ukasahau kunyonya hiyo matiti. Mama alisema akili zako ziwe zinasahau hapo, ni mtoto mwingine atakuja kunyonya, usiwe ionekana hapo. Na vunja ishara na huo unasahau laini yote ya mwili mzima, kazi ilifanyika usikumbuka. Alafu namba 3, ukalaaniwa na kutokumbuka Mungu katika maombi. Na vunja ishara na kuombea neema ya imani ya kukumbuka Mungu katika maombi, katika jina la Yesu Kristo, in Jesus mighty name. Uko sawa, Mungu akulinde. Kuna wakati unapiganga ramazi, unasikia hutaki kuoga na maji iko na uko mchafu, lakini unasikia unaweza kaa tu, ni vile tu unastahili uoge.
Yeah, ni kweli.
Sasa hiyo ni vile mama alikuzaa na saa hiyo hakukuosha, ulipanguswa panguswa akikuangalia kama wewe ni mwanamke ama ni kijana kama fulana. Hapo hapo sasa ikafanywa Ni katikati ya ndoa yako na harusi utakuja kuchanganyikiwa, uumwe na nyoka ya miti. Na vunja ishara nyoka ya miti ya kike na kiume, na vunja akili yake na njua razi. Umetoka kwa lahana ya kutokuwa na maisha marefu na imani. Namba 3, mke wako ametoka katika lahana ya kutoishi na watoto. Wewe ndio utamalizia na watoto akiwa yuko, sijui atakuwa wapi. Hiyo laana tumevunja kwa jina la Yesu. In Jesus name. Alilaaniwa kwa hiyo kanisa kwa sababu ya kutoa sadaka. Mali alikuwa anatoa hiyo kanisa. Kama utakuja kutoka hapa miezi 4, hiyo utoi sadaka ulikuwa unatoa na uombei kanisa bila ulikuwa unaombea, nitakulahani ukapotea kabisa hata ukiwa wapi na usiwe onekana. Wewe ukastukie uko India, umeenda mpaka India bila ndege. We, navunja ishara kwa jina la Yesu. Hiyo laana imevunjika na mawazo na fikira imekurudia. Mungu akubariki sana. Uko sawa. Rahazaya. Kuna wakati unatakanga kuombea pesa, lakini ukiombea pesa ile hesabu haingiani kwa maombi. Vile umeomba na vile unapata hii pesa unakuta inapitana.
Kweli.
Na hii inakuanga ndio issue yako maishani. Ukitaka kuombea certain amount nipate nifanye hivi, inapitana kabisa. Hiyo ni nini? Ni vile miaka ya baba na mama ilipitana wakati walioana, miaka yao ilikuwa imepitana. Ilifanywa kuwa siku na mchana, utakuwa ukipata pesa kidogo 250 per day. Na vunja ishara, makaburi imevunjika, laini ya pesa, Mungu amejibu maombi yako na uko sawa sasa. Namba 3, umepona. Namba 4, Bwana ameponya kuishi kwako duniani. Mungu akubariki. Laana za pesa na vifungo na roho tasa ya pesa na maombi imevunjika. Ukiomba utakuanga unatendewa. Rama zarabazaya. Ni sawa. Unapendanga kuombea siku yako ya harusi na wale watasimamia. Mungu hawatakazi na wachague wakuwe ni watu wazuri. We, ninavunja lahana ya kujipangia wale watakusaidia duniani na wale watakusaidia.
Ni ukweli.
Navunja ishara hiyo, nafungua mlango wa imani ya mbele na ya katikati. Mungu ya jana, leo na hata milele. Mungu awe kulinda na kuongoza. Mungu wa jana, leo na hata. Navunja ishara lahana ya kutokumbuka Mungu katika maombi imevunjika, na katika ibada na katika nyimbo na katika huduma, katika kipawa na mwito. Na ishara Jesus name. Uko sawa. Raha za ramazi. Unakuanga utulii, yani hautosheki kuishi town mali huko kama hujatembea nyumbani. Kuna kitu inakuingianga, unasikia nastahili kuwa nyumbani, nastahili kuwa nyumbani. Hiyo tu.
Ni ukweli.
Hazia ndamu mahali iliachia kutengenezwa ukiwa kwa tumbo ya mama. Hakuna siku utakuwa ukipelekea mama baraka za waganga wa zamani, zile hazikuwa na shida, kupitia wachawi kanisani, kuteka miteko ya kila mtu kula litoka, hawana baraka za waganga. Na vunja ishara namba 2, shetani amelaaniwa na ujanja wake umekufa katikati ya kichwa yake na akili zake, amepasuka kama makamasi maiti kaburini, mifupa rasaya. Namba 3, umetoka katika hasara ya kuwa hai dunia, utakuwa baraka ya kuwa hai duniani. Namba 4, yule aliyekimbizana na wewe akujue amelaaniwa, damu ikakose kutengenezwa katika mwili mzima kwa jina la Yesu. Namba 5, makaburi ya kucha imevunjika ambaye haina hewa, uliyetengenezewa. Ukipanda gari uende na mtu ukimwonyesha unaenda wapi na kile unaongea kinakuwa ni maombi yake na huduma yake, amelaaniwa kwa jina la Yesu Kristo, Jesus mighty name. Namba 6, uko sawa na mlango umefungwa milele. Hakuna kupelekea watu nyumbani uganga kutoka kwa watu wa mbaya rasaya. Uko sawa, sabari zako zote zimewekwa huru. Ramasaya. Saa ingine unaingia na kitu unataka kuacha kazi na hujui unaenda wapi tena. Hai?
Ndio.
Ninavunja lahana Ya kunyonyeshwa na mama na kukutukana ukinyonya. Ulikuwa unatukana ukinyonya na usikii unatukanwa nini? Na vunja ishara. Roho ya malaya na ukahaba imevunjika katika nywele zako za matiti ya kuume, ya roho na ya ndoto na ya moyo na ya mwili. Kazaya. Na vunja ishara, umetoka katika lahana ya kuitiwa kazi ambaye haina baraka na itaikuwa na laini ya Mungu duniani. Na vunja ishara. Namba 3 kwa sawa, namba 4 umetakaswa. Sasa utakuanga na kazi ya amani. Na achilia amani kazini kwa jina la Yesu. In Jesus name. Uko sawa dada, barikiwa sana. Rahazaya. Kuna uchungu unakupatanga, unasikia kulia, uchungu mbaya sana.
Ni ukweli.
Unakuja na nguvu uchungu huo. Hiyo ni laana ya labor pain, ya kuzaa kwa akili ya nyoka kama njia uzazi ya kila mwanamke duniani. Na vunja ishara hiyo, ajali imekufa uliyetubiwa kwenu na ukarogwa ukuje kuuawa na mwanaume kupitia mapenzi. Na vunja ishara namba 3, Mungu amekufungua na umetoka katika laana ya wito wa kifo. Namba 4 uko sawa. Namba 5, laini yako ya maisha, chunga maisha yako sana. Mungu anataka uishi, uishi, uishi na wokovu na ulinde watoto wako. Hiyo ndiyo mapenzi ya Bwana na ajenda ya Mungu ndiyo hiyo. Zingatia wokovu sana, Mungu ako pamoja nawe. Barikiwa sana. Uchungu umelaaniwa, umeondoka, umefungiwa mbali. Bwana kubariki. Laini ya pesa imefunguka, kazini utakuwa na amani na watu wote. Gazaya. Kuna wakati mwingi unakuwa na shughuli ya kutaka kuhamisha watu wenu waokoke. Yaani watoke kule unajua ni kubaya, waokoke. Lakini sasa unashindwa tu.
Ni ukweli, huwa nataka kuwatolea sadaka na ninakosa.
Ninaona unataka kuhamisha watu wenu kule walifungiwa kubaya, watoke, lakini unashindwa tu. Haleluya. Haya, mikono iliyekufunga kama vile utakuwa maiti, na tumekataa hiyo. God forbid. Na vunja lahana ya wanaume na wanawake maiti waliyekufunga huo na katika akili kama vile akili maiti imekatika. Na vunja ishara. Namba 2, umefunguliwa mlango. Imani ya mapenzi yako na ajenda zako mbele za Mungu utakuwa ukitimiziwa na yeye. Kuwa mwaminifu katika maisha yako yote na Mungu atakuwa nawe. Na Bwana anasema usikasirika na kunyamaza. Unapendanga kukasirika na unanyamaza. Na mtu ajui umekasirika, anaona kama ni kunyamaza, kumbe ni hasira. Na vunja hasira ya sauti na ya kunyamaza. Kila mtu mahali hapa, sauti na kimya. Na vunja ishara. Namba 2, umeachiliwa. Hiyo ndiyo lahana ya kuzaliwa mara ya pili, kama vile ulizaliwa na mama kupitia ishara ya miti. Na vunja ishara kwa jina la Yesu, umeachiliwa. Mlango wa pesa umeachiliwa. Aliyekulahani, nguvu za giza na kinga zake zimevunjika na mumeachana leo. Alikuoa kwa mganga, akakuoa na ndoto na akakuoa na harusi ya maono machafu. Na vunja ishara. Alafu namba 3, mumeachana na ameacha kuwa ndiyo mbozi wa kulipa uzazi wako huo na sana wanaume wote. Na vunja ishara kwa jina la Yesu, in Jesus name. Mungu amekutakasa, barikiwa sana. Rahasaya. Kazi nzuri, unatakanga kazi nzuri.
Ndio.
Kwani ile huko iko namna gani ama uko wapi?
Pesa ni kidogo.
Oh, pesa ndiyo kidogo. Yes, kilio kimefika mwisho. Na vunja lahana ya mazishi na matanga. Kukiwa na matanga na mazishi, yule anatoanga Pesa kidogo ama amount kidogo katika matanga zote duniani ndiyo itakuwa mshahara wako kupitia laana ya mahari iliyowekwa kwenu. Na vunja ishara namba 2, pepo za matanga na milango ya matanga na mazishi imevunjika na kuuawa. Namba 3, Mungu ameponya kuishi kwako duniani. Namba 4, uko sawa in Jesus name. Barikiwa sana. Rahazaya Razi. Unapendanga kupikia mama yako chakula, lakini unastukia kwamba kama mko karibu naye ameenda ako jikoni.
Napataga ashapika.
Ameshafika huko. Sasa unataka kupikie, unakuta ndiye huyu sasa ameshamaliza hiyo kazi. Haya, wakati wewe mwenyewe ulijua huyu ndio mama, Mungu alikataa akasema huyu si mama, ni mchawi. Na vunja ishara namba 2, kanisa ya maiti mulianzisha na mama ukiwa kwa tumbo yake na mama akiwa kwa tumbo yake ya mama yake, ilifanywa kuwa mtakuja kuwa katikati ya kanisa ya kichwa ya nyoka ya shetani ya kike na kiume, na mutaishi na watu wambaya duniani, na nyinyi wote mtakuwa wauaji wa sukari ya kitobu ya kila macho duniani. Na vunja ishara namba 2, laini ya macho ya sukari ya kila mmoja imefungwa na kila mmoja amekuwa na wokovu na Kristo wake. Alafu ndugu yako yule anaitwa nani? Anaitwa Mbeni, na wale wengine wameacha kuwa ndio ulifanyiwa harusi na minguu ya mama ikikusaa ilikufanyia harusi ukuje kuolewa na ndugu zako na ukatae mume wako. Na vunja ishara kupitia nguo kuwa na rangi peke yake duniani. Namba 4, umetoka kwa laana ya kutoishi na amani ya kujiombea ukiwa uko na matiti. Na vunja ishara, laana ya matiti imevunjika. Namba 6, kaburi imevunjika. Namba 7, Mungu amekumbuka wewe na amekupatia long life. Ulikuwa umebakisha siku chache utoke duniani, hukuwa na maisha. Ilikuwa ukikuja kusaa ukae siku chache na uondoke. Kupitia hii harusi ulifanyiwa na mama. Sasa harusi ya mama ni ile, ni mchanga na mchanga. Ukuje kuolewa na mzungu, na sasa hiyo umeolewa na mzungu kweli? Si ni Mwafrika? Hiyo kiapo hakufunja, na yeye ndiye aliomba hiyo maombi sana. Anaombea watoto waolewe na wasungu, sababu unajua wasungu ndio wako na pesa. Na vunja ishara hii si mbaya, ni sawa tu. Ya pili, akafanya harusi ya mchanga na nyoka. Kama mimi vile nilipatana na mambaya, usipatana na mambaya, lakini ile nyoka iliniuma, ikuje kukuuma kama unaona mimi sina Mungu. Na vunja ishara, saa ile unaonanga una Mungu, anatakanga uumwe na nyoka, yani ukufe. Kwa sababu alikuwa anashindana na kutaka kulazimisha mtu aone ako na Mungu na hana Mungu. Anasema ako na Mungu lakini ndani system ni mbaya, ni ya shetani. Sasa usilazimisha Mungu ama mtu aone wewe uko na Mungu. Alafu namba 2, analazimisha Mungu kujua ya kwamba yeye ameokoka, ni shida za nini? Za shetani zinamsumbua. Huwezi lazimisha Mungu aone umeokoka, anajua na hakuna lazima yote ya kulazimisha Mungu. Na ishara hiyo. Namba 3, umetoka kwa kilio ya mazishi na matanga kupitia watu wokoa kwenu wote kule wataenda, walilaaniwa na Mungu wakapoteze maisha yao katikati ya pesa, na hakuna mtu atahesabu baraka ya pesa kama wataendelea kudharau wale wameokoka katika ukoo wa kwenu. Namba 4, Bwana amekuondoa kwa laana ya kuolewa na wanjomba zako kupitia kupikiwa chakula na wake zao na wazazi wao na kupikiwa chai na babu yako. Chai yote ikipikwa katika ukoo wenu, babu yenu ndio wanga anapika hiyo chai. Hakuna mtu wa kwenu ameshapika chai, hata akipika ni babu yenu anapikanga hiyo chai. Kasaya. Na kujishara, umetoka katikati ya wazimu na kufa ukizaa. Hiyo ndiyo ilikuwa ishara unataka kuuawa ukizaa. Namba 2, Ndiye ilifunga mjomba wako asikutembelee na mke wako, kwa sababu wamekuwa wamepikiwa chai miaka yao yote na babu yako. Na hiyo ndiyo ishara mbaya ya kuishi na watu wa Mungu, kwa sababu wanakujanga kusengenya uzazi na wananyang'anya watu nguvu zao za uzazi, wanaenda kumpelekea, anapeleka kanisani, inakuwa kanisa yake ndiyo iko na watu wanakuanga na nguvu za kuzaa na kuongezeka kabisa kupitia mwili na mwili kufanya kazi ya kiuzazi pale. Umesikia sasa? Hawa ndio wanjomba wako hawa. Niliwaambia watajua kile ambacho wanaambiwa wako nacho kibaya na waelewi. Hiyo ndio sasa unabii. Unaelezwa kabisa vile kuliendanga. Kwa hivyo chai, mtavunja hiyo laana ya chai ndio muweze kuendelea kwa hiyo mboma. Hamwezi endelea kabisa nyinyi wote. Mungu akubariki in Jesus name. Hai. We Ahazia. Saa ingine unatakanga kusoma lakini unakuta most of the times masaa imeenda, unalala tu, unasema kesho nita cover that topic, sijui wapi chapters.
Kweli.
Haya, ile delay ilikuwa ukizaliwa imevunjika, na ndugu na dada mliozaliwa pamoja hawata kuzuia kuwa na Mungu, kwa sababu uko mahali wanaamini si pazuri sana, ni kujifanya kwa andi yako anakuanga na Mungu. Na vunja ishara ikunjifanya na watu hai. Namba 3, majini zimetoka katikati yako na kwenda shule, utaumwa na majini. Namba 4, Mungu amefungua laini ya masomo yako, itakuwa ni ya baraka. Namba 5, uko sawa, Mungu akubariki. Utakuwa ukikumbuka kusoma na utakuwa ukikava your chapters. Hallelujah. Mungu akulinde. Yazi yazi rakatarabasarimasaya. We ukihesabu pesa unasemanga Mungu unilinde nisiwahi kufa. Kuna kitu kinakujanga unajiombea sana. Aya, lahana ya kujiombea ukufe bila kujua imevunjika katika ndoto na katika maono. Ile masikio itawaisikia kama vile ulikuwa hujazaliwa. Na vunja ishara. Namba 2, Mungu amekuondoa katika hasara ya pesa za kwenu za kutaka kukuua kwa sababu ya kusaidia baba na mama. Namba 3, baba na mama wameacha kuwa na laana za magonjwa kupitia mate kuwa kwa mili yao, watakuanga wagonjwa. Na vunja ishara hiyo. Namba 4, laana ya mate imevunjika, tumetakasa mate. Namba 5, umeachiliwa na umewekwa huru. Kuanzia leo mtu ako na pesa yako amekulipa, hakutaikuwa na delay tena. Hiyo laana imevunjika in Jesus name. Barikiwa sana. Yahazaya. Kuna saa ingine vile umejishika hivyo unashikangwa na baridi sana ambaye si ya kawaida. Baridi miguu, pole pole pole. Ninavunja lahana ya kitanda kuwa ni njia mahali ulipitia mahali popote, na bedroom na nyumba yako, room za ndani gazamazaya. Navunja ishara ya namba 2, umetoka kwa wizi wa kifo. Namba 3, Mungu ameponya maisha yako na umeachiliwa na msee, ancestral spirit imevunjika na kuna siku itakuua. Inavunja hiyo roho uliolewa na ancestral spirit ya kwenu ya wanaume wanne. Na vunja ishara, nywele zako za kichwa zimeachiliwa, nywele za uso zimeachiliwa, na za masikio na za shingo. Hiyo ndoa nimevunja na hiyo harusi navunja uliolewa na ancestral spirit. Haitakuwa mke wako ama mume wako kanisani. Navunja hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Gaharamazaya, uko sawa. We, mshahara umeongezeka na umeenda kwa mbotiki umenunua nguo na siku hizi umeachana na tu t-shirt. Asante Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Ameanza kuvaa vizuri. Haleluya. Barikiwa na nguo. Hai. Imekuwaje hapo? Rahasaya.
Kupitia maisha magumu, maisha magumu. Kuna wakati mwingi umekuwa ukipitia maisha magumu. Difficult life. Maisha magumu.
Ndio, Pastor.
Yes, Rahazi. Ule ungumu unakuanga na mawe na jiwe na mlima ndani. Ulifanywa kuwa siku ya tatu ulipozaliwa kichwa laini ile mawe inakuanga hapo na mikono na miguu. Utaikuwa na mke duniani na vunjisha, utaikuwa na pesa na kazi na vunjisha hiyo lahana ya mlima na mawe na jiwe roho na vunjisha sote na kemia za ndoto. Namba 3, umetoka kwa roho ya mazishi na matanga. Namba 4, Mungu ameponya wewe in Jesus name. Uko sawa, amepona huyo. Rahasaya. Kuna wakati unapenda kununuliwa vitu, tuseme ni nguo, ni viatu, lakini pesa ukitaka zinakuanga wakati huo haziko kwa mama. Hiyo ndiyo imekuwa shida. Unataka kununuliwa kitu saa ile, kuna watu wanatakanga wanunuliwe vitu saa ile pesa hata hakuna. Saa ile pesa hakuna, ndiye unasikia anakuambia nataka inataka, kwa sababu aombi, anastukia wewe tu. Kama vile unastukiangwa na mashambulizi ya shetani, kama vile unashtukiwa na mashambulizi ya magonjwa. Unajua magonjwa inashambulia wewe bila notice. Kuna watu wengine bila notice, saa ile hakuna pesa, analeta mahitaji ya pesa na una pesa kabisa. Lakini saa ile pesa iko, huwezi sikia akisema kitu. Saa ile pesa iko tu inaweza tumika. Huwezi sikia akihitaji kitu. Hiyo ni nini? Inaitwa pepo ya maangano ya ndoa. Na vunjisha pepo ya maangano ya ndoa imevunjika, na harusi ya kifo imeondoka katikati yako, na mauti ambaye ni nywele nyeusi ya roho na ya kawaida. Hakuna siku utakuwa kahaba ama malaya. Na vunjisha nyumba yenu imetakaswa, haitakuwa ya shetani usiku na mchana, na kushikwa kwa akili ikufe kama vile akili zimekufa kupitia kila mtu. Akitoka asubuhi akili ifanye kazi, na ikifika saa 10 yaanze kufa, na ukifika kwa gate ya plot mahali unaishi akili simame ama ikufe. Unasikianga unashindwa kutamka kitu, unashindwa kufanya kitu, ndio kuwe controlled usiku mzima. Sasa hiyo laana imevunjika kwa jina la Yesu. Wachawi wametoka katikati yako na masuburia na nyungu na moto na vunjishara katika jina la Yesu Kristo. Umetoka kwa laana ya watu waliokufa. Mungu ameponya maisha yako. Kuanzia leo utakuwa ukitaka mavazi, nguo kununuliwa, mama akiwa ako na pesa, hiyo problem imeisha in Jesus name. Barikiwa. Wale watu mlikuwa mnaleta mahitaji isiyotakikana, hiyo imeondoka. Hata kwa Mungu mnapandisha unalete vitu bila imani. Unajua kama unataka usaidiwe na Mungu, kuja mbele za Mungu na ukuje ufanye nini? Ukuje na imani. Hata kama ni nini unalete mbele za Mungu, ombi uombewe, kuja ikiwa ndani ya imani, hiyo utatendewa papo kwa hapo, haichukuangi muda. Lakini kuja hivi kienyeji hivi, hakuna kitu tu, unakaa tu hivi. Jifunze, ukikuja mbele za Mungu uko na imani ya Kutendewa. Mungu awabariki sana. Tunashukuru Mungu ni kwa ajili ya one on one prophetic moment. Hallelujah. Ninafunika ama time, nafunika na blood of Jesus, kila mmoja akabarikiwe na mkaendelee kutendewa mema kwa jina la Yesu. In Jesus name. Sawa dada. Oh, bado. Ni bado. Ama wanatoroka. Oh. Ama ni shughuli za hapa na pale. Haya, watu wa inaitwa nini? Watu wa prayer request, ushuhuda na magonjwa. Karibuni. Nilikuwa nimekata kona. Niende kwa neno la Mungu aliyeniumba nihubiri Injili.
Praise God.
Amen.
Last Friday nilipata, ilitakana lazima niende nyumbani, kulikuwa na maneno huko ya ku sort out. Nikapigia prophet nikamwambia hii safari imenipata, tafadhali aniombee. Nilienda salama. Nilipofika huko kila mahali nilikanyaga, nilipata baraka nyingi. Ilitakana niende tu Friday nirudi Monday, lakini zile baraka nilipata zilifanya nikaweza kuongeza kazi zingine, ndio nikarudi Thursday na nikarudi salama. Kwa hivyo namwambia Mungu asante sana na prophet asante.
Barikiwa sana.
Nami namshukuru Mungu. Kuna wakati nabii aliniombea hapa nikiwa ninaumwa na mwili sana. Na kweli nilikuwa ninaumwa hata singeweza kulala, hata nikitembea, hata chochote tu kinaweza happen nisikie mkono unauma. Lakini kwa sasa mimi nashukuru Mungu hakuna pahali panauma. Nashukuru Mungu kwa hayo.
Praise God. As for me, nasikia, mostly nikiwa kwa class, nasikia uchungu kwa mguu ndani as if there is something inaniuma, and ni mostly tukiwa kwa class na teacher akiwa kwa class, so that pain is really disturbing, siwezi concentrate kwa class.
Uko na laana ya mwalimu akitaka kila mtoto ashike kila anasomesha. Wewe unakataa huyo mwalimu, yeye ashike mwenyewe, wewe hutaki kusoma. Ni chai, kupikiwa chai unafungangwa mwalimu asikusaidie kupita mtihani. Na vunjishara namba 2, kifungo cha masomo kimeondoka darasani. Na vunjishara, kuna kifungo ya masomo inakuanga kwa nyumba, kwa barabara, darasani, kila mahali. Na vunjishara usiku na mchana. Watoto wameachiliwa wote wasome na wanakumbuka. Uko free. Sasa mwalimu utashika tena. Yes, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naumwa na mwili yote.
Aya ni Mahazaya. Utasema Jesus Christ mara 5, na hiyo shida imekuwa imekufa na imeondoka in Jesus name.
Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ.
Baba, ninakushukuru ni kwa ajili ya uponyaji wake. Ninavunja laana ya maradhi na magonjwa na maumivu katika mwili wake wote. Aachiliwe. Asante ni kwa ajili ya kumsamehe in Jesus mighty name. Ukoaji?
Nasikia mwili una nguvu.
Unaoteshwa na shetani. Na vunjisha ndoto za shetani zimeondoka. Nguvu imerudi kwa kifua na mwili mzima. Unasikiaje? Pokea nguvu in Jesus name. Risaya.
Niko sawa.
Barikiwa.
Ingine ni kuhusu nikishuka nywele napatangwa na uchungu mwingi kwa kichwa mpaka nasikia kubomoa hiyo nywele saa hiyo.
Imekwisha hiyo na hiyo tu. Kuoteshwa na shetani ndio hiyo.
Bwana asifiwe. Mimi nashukuru Mungu, nilienda nyumbani na nikarudi salama. Nashukuru Mungu. Niko na prayer request. Nini huko kwetu, nyumba yetu sasa, ango yangu ni mgonjwa ako chini, anti yangu ni mgonjwa, halafu na mama yangu. Sasa kila mtu anashinda, kwani hiyo nyumba iko na nini?
Wanatenda dhambi. Enda ukakunywe maziwa paketi mbili ukitoka hapa. Kunywe moja na ingine masaa ingine kunywe peke yako. Sasa watapata hiyo neema, bila maziwa hakuna. Mungu wao ni maziwa. Sasa enda ukakunywe Mungu wao. Haleluya. Ndio wapone.
Nini mzee nini ananga kazi, lakini akipata kazi anapika quotation, alafu anaendanga hasara, hapati kitu, hakuna pesa anapatanga.
Anakuanga naiba urembo wa watu katika macho, ni mwizi. Mwizi ataombewa kweli? Tunakemea wizi kwanza kwa jina la Yesu. Kupitia wewe akahurumiwa na Mungu au anapata pesa, ndio uishi maisha mazuri. In Jesus name. Siku hizi naona umeshuka nywele, Mungu akubariki. Mambo ilikuwa ni mangumu, ulikuwa unakaa tu hivyo. Bwana amekukumbuka. Kumbe ni mzee hapati kitu, wewe ndio unapata kitu. Na umeenda saluni. Bwana akulinde sana. We.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni pressure inanisumbua sana sana usiku.
Pressure ilitoka wapi? Labor pain iliyopasuka kama kuzaa kwa mwanamke maiti. Na kunyesha hiyo pressure ya maiti ya kuzaa labor pain. Number 2, imetoka katika mwili wako wote. Watu wa kwenu wanatakanga kukuambia tuombee huko unaendanga kuna Mungu. Wako wapi? Si wakuje waombe. Wako wapi?
Wako.
Mbona wanataka kuambia tuombee, tuombee? Si wakuje kanisani? Sawa, tumefungua kuje church. Umepona. Hiyo pressure hakuna. Itaikuwa tena. Karibu.
Mimi niko na prayer request tatu na ushuhuda moja. Ya kwanza, naomba uombee familia yangu ikombolewe. Ya pili, uniombee mahali nilikuwa nafanya kazi wanilipe pesa zangu. Ya tatu, ombee dada yangu mpaka miguu imekaa hivi, umuombee angao miguu yake akanyage chini, hata mgongo hawezi inama hivi apepe, hata kama ni besheni hivi mzito anaanguka. Saa yote tu ako na maumivu kwa mwili.
Aya, wanasema kuna chakula ulikuwa unakula ukifanya kazi. Hiyo ndiyo malipo, ulinjilipa. Walisema huko unabeba chakula yako, si ulikuwa unakula hapo. Walikuhesabia hapo kazini ukasema sasa hiyo ndio nini umejilipa, kuna ukandai hiyo chakula ulikula. Na vunja ishara, naomba milango ikafunguke ukalipwe pesa yako. Tunaombea familia yako ikaweze kusimama katika laini ya wokovu, na tunavunja laana ya magonjwa ya kuanguka anguka kwa jina la Yesu. Nimeilaani kuifungia nje in Jesus name. Roho za kifo zimekufa na uko huru. Uko sawa?
Ushuhuda yangu, nilikuja hapa kwa nabii akaniombea, nilikuwa nimeanza kuuza nguo za mtumba. Saa hii zinaenda, hata kama sio sana, zinaenda at least, sio kama zilikuwa zimekwama. Nashukuru.
Yes. Karibu sana.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, niko na testimony mbili na prayer request moja. Kuna client alikuwa anakataa kunilipa, sasa nikaongea na nikapigia prophet. So kuna moja nililipa akaniambia Mungu alimwambia nilipe.
Ya testimony ya pili, kitambo nikipita hiyo barabara ya kwenda Nakuru ya escarpment, nikiangalia huko chini naogopa, but kutoka niliombewa siku hizi napita, siogopi kuangalia huko chini.
Okay.
Ya na prayer request yangu, mama yangu bado anasikia uchungu, so alinituma nikuje nimletee prayer request yake aombewe.
Yes. Baba, ninakushukuru ni kwa ajili ya ushuhuda wake na mufunika na damu Kristo, naomba akatendewe pamoja na watu wao, milango ya pesa ikafunguke na pepo ya woga tumeifunga na kuilaani in Jesus name. Uko sawa?
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu kwanza, nilikuwa nimekuja nasikia uchungu sana kiuno. Tuliposifu imepungua lakini imebaki kidogo.
Kuvaa nguo kwako na kufunga mshipi ni Mungu wa mbinguni akufe kama Yesu vile alikufa msalabani. For the last 37 years, hiyo ndiyo kazi yako. Navunja ishara, unatakanga Mungu wa mbinguni akufe kama Yesu msalabani. Tu hiyo laana imevunjika, umetoka katika laana hiyo, chai na chakula uliopikiwa na baba yako akiwa kwa nyumba yako. In Jesus name. Ndio naambia chakula mkae chonjo. Ni nani mnakaribisha kwa nyumba mpaka waangaliange? Uchungu umeondoka, hutaikuwa Mungu tena. Unasikiaje? Uko sawa, umeacha kuua Mungu bwana. 37 years unauanga Mungu ambaye unaamini Mungu wa Israel. Imagine. Karibu.
Mimi nilikuwa niko na shida ya tumbo imejaa na iko na gasi. Venye nimesimama gasi imeisha, but nasikia imejaa.
Umesikia
Gasi imepungua but nasikia nika imefura bado tumbo.
tumbo imefura. Rahazaya. Kuna shetani saa 3 ya jioni anakujenga kwa hiyo tumbo, anakaa hapo kama vile mtoto alikaa kwa tumbo yako. Na bunyesha huyo shetani na kasi aondoke. 2 ametoka. 3 umeacha kuwa monitored na kinga za kioo ya shetani. Na bunyesha mumeachana, na leo ni siku ya ukombozi, uko huru in Jesus name. Hiyo madhabahu imevunjika, toka ndani yake kwa jina la Yesu. Fire of the Holy Spirit, nafunga shetani, naachilia fire, naachilia fire kwa jina la Yesu. Moto, moto, moto kutoka kichwa hadi miguu in Jesus name. Rasaya. Navunja hiyo roho, roho ya mamba, navunja roho ya majini, hiyo madhabahu, na katakata hiyo roho kwa jina la Yesu. Achiliwa na ukawekwa huru in Jesus mighty name. Rasaya. Amekufa shetani. Alikuwa anakaa kwa tumbo. Navunja ishara kwa jina la Yesu, ameondoka. Anakujenga saa 3. Hiyo shida imeondoka kabisa. Anakaa hapo kama vile mtoto alikaa kwa hiyo tumbo. Hai. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kuna wakati mwingine unajua unaweza kuwa umeketi chini lakini shetani pia apendi mtu akamupatia aibu, si ndio kweli? Sasa nimekuwa hapa hapo mbeleni, pastor mtumishi wa Mungu akaniombea. Nimekuwa na maumivu ya kichwa kwa muda mrefu kutoka 2013, nilikuwa sehemu za Mombasa. Wakati nimekuja hapa mtumishi wa Mungu akaniombea nikapona. Sasa hivi sasa niko huru na nashukuru Mungu. Asanteni.
We, miaka ngapi?
13 nilikuwa Coast.
13 years.
Yeah.
Kichwa ilikuwa inauma.
Nimekuwa nikimeza mara moja mara moja the whole day. Na meza asubuhi.
Ukiwa Coast, kule pwani.
Mombasa. Yeah.
We, na sasa ukakuja hapa tukaomba.
Nikakuja ukaniombea, sasa nimeweza kupona na shukuru.
Sasa hakuna kuumwa na kichwa tena.
Sasa hizi naona niko free.
After 13 years.
Alafu tena kuna ukaniombea kuhusu nyumba yangu.
Yes.
Pia Mungu ameweza kuleta amani jana.
Jana amani imeingia tena.
Jana tumepata amani.
Ai, pokea amani, pokea amani, pokea amani, pokea amani, pokea amani in Jesus name. Baba, ninakushukuru ni kwa ajili ya miaka 13 alikuwa anaumwa na kichwa na alipona kabisa.
Before
Sifa zikurudie, Mungu ishie milele in Jesus name. Yes.
wakati ukaniombea jana juzi kwa nyumba tulikuwa tuelewani, lakini sasa jana ilifika, unajua ilikuwa imefika mahali mimi sasa sikuli kwa nyumba, na nachukua chapati pale kibandani, na maharagwe, nakuja nakula kwenye nyumba.
Unajipanga tu.
Mimi mwenyewe najipanga, naambia mama watoto wewe akapikie watoto, lakini mimi mwenyewe nitajipatia shughuli. Naenda nanunua chapati zangu, chapati hata sitaki kujua ni chapati ngapi, nanunua tu moja, bora nikule nishibe nilale. Mama akaweka chakula pale, wakati anaweka kwa meza na mimi natoka. Naenda nanunua ya kwangu. Lakini ajabu ni ya kwamba jana alienda kanunua samaki tukakula wote, akaweka sahani zote kwa meza, akasema sasa akule ama asile, yani kupenda kwake. Na mimi nikasema nami ni nani, itabidi wacha ninawa mkono nikula ugali na samaki, si ni kweli?
We.
Alafu sasa hapo unajua si vizuri, shetani hapendi kuaibishwa, si ni kweli? Wakati unamwaibisha shetani pia ndio unaona wakati mwingine unaogopa hata kutoa ushuhuda. Kuna kitu kinakufinya simama, kuna kingine kinakwambia simama. Sasa nikafika mahali nikasema hapana, juu mama amenunua samaki nitakula, na tukazungumza mambo yote tukamaliza usiku. Hata ilikuwa anafaa kuja leo kanisani, lakini on Sunday tutakuwa naye hapa na tutakuwa naye hata nitatoa ushuhuda viposa asimame, si ni kweli?
Oh. Yes.
Asanteni sana.
We, mambo yote mkuongea usiku ikaisha.
Yeah, iliisha baada ya kukula samaki.
Baada ya kula samaki. Samaki ya upatanisho. Haleluya. Chakula cha kupatanisha watu, hata matumbo, hata sukuma, hata nyama, hata kidheri kwa jina la Yesu. Ai! He, ndugu barikiwa sana. Hawa watu wa Mombasa wanawapenda sana hawa. Haleluya. Karibu umetenda, Mungu ametenda makuu. Tunafungua dada, ambudu milele, haziwi kusumbua tena in Jesus name. Mubarikiwe na muishi na amani. We. Sasa wamama mko hapa. Wakati mzee amekuwa kichwa ngumu, utatafutanga samaki. Wachana na sukuma. Wachana na sukuma kabisa. Tafuta samaki. Naona weka sahani zote hapo za samaki. Alafu mnakula. Usiku huo mnaongea yote na asubuhi mnakuja church. Yes. Sasa tumepewa method. Hiyo ndio formula ya kurudisha mzee kwa laini ya kula kwa nyumba. Alikuwa anajipanga nje na githeri na kachapati huko. Mama anapika huko anajisaidia peke yake. Lakini sasa mama akanunua chapati, samaki. Sasa maisha yameingiana. Hiyo ndio maombi hapa. Tunarudisha familia pamoja, watu wanaishi na umoja. Hata wale wanataka kuua Mungu wataacha kuua Mungu. Haleluya. Wale walipikiwa chakula kitoki kitaenda kutoka. Haleluya. Wafilipi 3:17. Ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliye wapa ninyi. Maana wengi wenenda ambao nimewaambia mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao. Wania mambo ya duniani. Kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Ninafunika neno la Mungu na blood of Jesus. Tunaomba ufunuo na tunaomba Bwana ukatumbirie na ukatuwezeshe kuishi pamoja, tukikushukuru ni kwa ajili ya yote umetenda tangu asubuhi mpaka saa hizi. Jina lako libarikiwe. Tunaomba kuyakumbuka na kuyaelewa na kuyajua yote na kushika mambo ya maana na mema katika neno lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Mnaweza keti. Hapa Paulo anaongea na watu wa Filipi.
Tunaambiwa ya kwamba kuna mambo aliyowafunza mengi, mwenendo wa Kikristo, tabia za watu kuishi katika familia zao, tabia za uteua, vile watu wataishi na watu wa Mungu. Yaani maana kuna tabia, uhusiano wako na Mungu, uhusiano wako na watu wa Mungu, na uhusiano wako wa kifamilia, na uhusiano wako na watu wa ukoo wenu, na watu wameokoka na wajaokoka. Kwa hivyo Paulo anasema mnifuate mimi kama vile tulipowaambia, tuenende katika mwenendo unayefurahisha Mungu. Mwenendo unayefurahisha Mungu aliyewaambia ni wa Kikristo. Mwenendo wa Kikristo ni kila mtu awe anamheshimu Mungu na anatii Mungu, na siku ya Sabato anakuja kanisani kuabudu, anakuja kanisani kuimbia Mungu na kusifu Mungu. Mwenendo wa Kikristo ni kuwa na upendo na kujali maisha ya watu wengine. Penda adui yako kuliko vile unjipendavyo. Penda adui yako, penda jirani zako. Kwa hivyo tulipewa mwenendo wa Kikristo ili kwa sababu Mungu alisema tuwaombee adui zetu, wakiwa na njaa tuwape chakula, wakiwa na kiu tuwape maji. Manake hiyo ni kuwawekelea makaa katika kichwa yao katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo hapa Paulo anaongea kuhusu watu wafuate yeye na yeye akifuata Yesu Kristo. Kwa hivyo kuna ule mwenendo wa kila huduma, mwenendo wa kila ministry ambaye inafuata Yesu, inafuata Yesu wa mbinguni. Kwa hivyo Mungu anataka kama vile mtumishi wake anafuata yeye, kama Paulo vile aliwaangiza wa Filipi wafuate sasa yeye, na kila mtu aende na mwenendo ambao unastahili mbele za Mungu. Watu wao wanaishi kijamii, kijamaa, kifamilia, wanaishi maisha ambayo inafurahisha Mungu. Familia Mungu ni kanisa. Tukikuja hapa tunapendana, tunakuja na saburi, tunakuja na nyimbo za tenzi za rohoni, tunakuja na ushuhuda, tunakuja na furaha. Twende, nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nyumba ya Bwana kila mtu anastahili kuwa na furaha. Mwenendo wa Kikristo ndio huo, na ni roho ya kukaribisha wengine wale wameokoka na wajaokoka. Kuja twende tukasikize neno la Mungu, kuja twende tukasikize ujumbe wa Mungu, kuja twende tukapokee baraka kwa Mungu. Hiyo ndiyo tabia za Kikristo. Tabia ya Kikristo ni kuomba kila wakati, ombeni bila kukoma. Kwa hivyo Paulo aliweza kuelezea mwenendo wake ndio huo, lakini akasema kuna wengine wanaenda visivyo, kuna wengine wako na tabia mbaya wanaenda visivyo. Muangalie, wako kwa madhabahu, wako kanisani, wako duniani, wako kwa familia mahali ulizaliwa, wako kazini, wako kwa biashara, wako kila mahali ambao watu wako. Hawa watu muangalie, wanaitwa nini? Adui wa msalaba. Haleluya. Kuna maadui wa msalaba wanasema wameokoka, wanasema ni Waisraeli lakini sio. Haleluya. Romans 11 wanasema ni Waisraeli lakini sio. Manake sio wote wanakuanga Waisraeli ni Waisraeli, sio wote wameokoka, wanasemanga wameokoka, wameokoka. Amina, inasema hivyo. Kwa hivyo Paulo aliuelezea katika hii safari sasa ya imani, kuna watu wanajingizana, wanajiingiza ndani, wakiingia ndani wanakuwa na mfano ya kwamba ni wateua, wako na ule mfano wateua, lakini wanakaa na nguvu za Mungu ndani yake, wanakataa nguvu za Mungu katika maisha yao. Wao wako na mfano wa kuwa Wakristo, wako na mfano kuwa Wakristo, lakini ni adui wa msalaba, kwa sababu wanatenda dhambi, ni watu wa kupitini, ni watu wa kuleta uzushi katikati ya ndugu na dada. Yaani wakiwa katikati ya kuna amani, hao watu wanaleta nini? Mambo yasiyo faidi kitu. Kwa hivyo kuna adui wa msalaba wa Yesu, mpaka uangalie duniani, kanisani na kila mahali, waangalie adui wa msalaba, ujitenge nao. Wale wanaweza badilika, ukiwahubiria, ukiwatolea ushuhuda, waweze kufanya hiyo kazi kwa imani uliyopewa ya wokovu na Kristo, ya kusimamia maisha yako na ya kipawa na wito. Haya mambo yote tutayafanya kupitia Mungu ambaye atutiae nguvu. Ninayaweza yote kwa Mungu anitiae nguvu. Mungu ndiye anatutia nguvu na kutusaidia katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo sisi wote Wenyeji wetu huko mbinguni kwa Mungu Baba. Wenyeji wetu tunautazamia huko mbinguni. Wale watu tumeokoka hapa, sisi ni wageni hapa duniani. Wenyeji wetu ama uraia wetu huko mbinguni, na huko mbinguni ndio tunatazamia mambo makubwa, ndio tunatazamia Mungu Baba, tunamuita Mungu Baba kutoka mbinguni. Kwa hivyo wokovu na uweza unatoka juu mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Yule Mungu ambaye tunamwabudu ako na uwezo wa kubadilisha miili yetu ya hali ya unyonge kuwa mwili, kubadili miili yetu ikuwe mwili wa utukufu. Haleluya! Mwili wa utukufu ambaye utamwishia milele na kutumikia Mungu milele. Ule unyonge uko ndani yako ninakemea kwa jina la Yesu. Unyonge wa miguu nakemea, unyonge wa akili zote nakemea, wa kichwa na mikono, kila roho ya unyonge, pepo ya unyonge nakemea katika jina la Yesu Kristo. Ule Mungu tunamwabudu anatuambia hali yetu ya mwili ya unyonge hakuna uwezo ya kuumbadili ama kubadilisha ili tupate uweza wa mwili wake wa utukufu, ili tuishi na nguvu za rohoni, kwa sababu tulitakaswa tulipozaliwa mara ya pili, tulipokea, tulimuita nini? Haba Baba wa mbinguni ambaye tunamuishia. Tunapigia Baba magoti kutoka mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu ambaye aliyezaliwa mara ya pili akaumbwa mara ya pili anapokeanga uraia wake, anapokeanga wenyeji wake kutoka kwa Mungu, na Mungu anga anabadilisha mwili wako ule wa hali ya unyonge unabadilisha, unapewa uweza wa nini? Wa mwili wa utukufu. Ule mwili wa utukufu ndio utamwishia Mungu hapa duniani na mbinguni, na utakuwa na power ya kukataa mabaya, utakuwa na nguvu ya kukataa mienendo mbaya na tabia mbaya, na utakuwa na uwezo wa kubadilisha hali zako zote. Ijapokuwa kuna shetani duniani, hatakuwa na chake, kwa sababu yule ako ndani yangu ni mkuu kuliko yule ako hapa duniani, na yaweza yote kwa Yesu anitiaye nguvu. Haleluya! Utaenda kutiwa nguvu na Mungu aishie milele, ili uweze kupanda milima yote, ili uweze kushinda majaribu yote, na tuenende katika mwenendo woteua ambao unasibu Mungu. Roho ya upendo ikatawale katika maisha yako, tumaini ya uzima iliyo hai ikatawale roho zetu na nafsi zetu, na kila mtu akamwishie Mungu na uwezo wa imani unayejaliwa ya wokovu na Kristo na uteua na utumishi wako umebarikiwa. Kila utumishi wa Mungu umebarikiwa, kazi zako zimebarikiwa, biashara zako, kazi ya mikono, kazi ya akili, maisha yako, nywele zako zimebadilishwa. Leo huu ni mwezi wa 5 na ni mwezi wa mamlaka ya Mungu kuonekana katika hali zako zote na ukuu wake. Haleluya! Ule ukuu wa Mungu uweze kuamua katikati yetu. Ukuu wa Mungu unatuletea baraka kubwa, na Mungu anatawala kwa imani, anatawala kwa neno lake na kwa roho lake. Tuwe watendaji wa neno na tudumu katika maisha ya kutafuta baraka na kufurahisha Mungu ili aweze kutubariki. Anapenda kutubariki, ametuwekea ni baraka, baraka na uzima. Ninaachilia baraka za uzima katika maisha yako. Kazi unafanya yote ikabarikiwe, maisha yako ikaweze kubadilika, ukainuliwe pakubwa kabisa. Mungu akakumbuke kazi yako. Kazi yako sio bure, kujitaabisha kwako sio bure, hatukufanya kazi ya bure duniani, utalipwa kwa wakati wake kwa jina la Yesu. Mungu anasema ataenda kuyaimiza hiyo wakati wake, inaenda kutimia, na utaenda kuona mabadiliko makubwa kwa huduma zako, biashara zako, hali zako, mwili zako. Mambo inakusumbua imevunjika, madhabahu ya mahangaiko imevunjika, madhabahu ya kukaliwa imevunjika, kwa sababu Mungu ako na uwezo wa kupitisha vitu zote aziweke chini yake. Vitu zote ziko mbinguni na duniani ambao ziko kinyume na Yesu Kristo ndani yako, ziko kinyume na imani ya wokovu na Kristo, ziko kinyume na ministry, ziko kinyume na kila mtu mahali hapa, ziko kinyume na watoto wako, ziko kinyume na watumishi wa Mungu, ziko kinyume na biashara, ziko kinyume na pesa, ziko kinyume na nchi ya Kenya, zimetiishwa chini ya miguu ya Yesu. Haleluya. Anasema hakuna uwezo wa kutiisha vitu zote chini ya miguu ya Yesu. Yesu ndiye alipatiwa hiyo power. Na kwa hivyo chochote kilikuwa kinainuka kinyume na wewe hakitafaulu. Haleluya. Hakuna silaha itainukiwa juu yako itakayofaulu. Haleluya. Itafeli kabisa. Yaani itashindwa kabisa. Haleluya. Roho ya uchawi imeshindwa, roho ya uganga imeshindwa, maroho ya nasa imeshindwa, roho ya magonjwa imeshindwa, mitego ya wachawi na waganga na watu wabaya imeshindwa, mitego ya adui za msalaba wameshindwa. Kuna adui wa msalaba ukiokoka hivi, maadui wanainuliwa. Haleluya. Mpaka uangaliange adui za msalaba wako hawataki ukitaja Yesu, hawataki kwa sababu Yesu alipitia msalabani akatuokoa. Wanachukia wewe, majini na mapepo, na kemea na funga milango ya nothingness katika maisha yako. Haleluya. Naitwa ibada ya 0%, negative 0%. Haleluya. Kila mtu amebarikiwa na Mungu ametia uisho ndani yako. Kila mtu ameinuliwa na umepokea kitu, na hiyo ndiyo neno Mungu ameachilia asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Mbarikiwe sana, na wiki ikuwe ni ya baraka, ikuwe ni ya ushindi. Muishi na amani, familia wanaokolewa, majirani wanaokolewa, na Mungu anaenda kuonekana pakubwa katika hii ministry. Mungu awabariki na wajalie mema. Wiki ikakuwe ni ya amani na ya ushindi na ya baraka. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Twende Hesabu 6. Siasia. Laana ya kunywa pombe imevunjika na laana ya roho ya pombe imekufa. Rasia hatamazinga hazamazaya. We. Bwana kubariki na kukulinda. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana kuinulie uso wake na kukupa amani. Mungu Baba, ninakushukuru ni kwa ajili ya yote unaenda kutenda. Asante kwa neno lake, asante kwa huduma, asante kwa watu wote wamehudumiwa, asante kwa ibada yote. Ninaifunika na damu ya Yesu. Watu wakapone, watu wakaachiliwe, watu wakainuliwe, wakafunguliwe, kukakuwe na amani katika familia, shuleni, watoto wetu nafunika wote na damu ya Kristo kule waliko kazini. Naombea amani katika ploti, katika njia, katika barabara. Baba, walinde wote. Tunaomba amani Kabiria, tunaomba amani Nairobi, tunaomba amani katika nchi ya Kenya. Baba, bariki watu wako na ukaweze kuwakumbuka. Asante kwa yote umetenda siku ya leo. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen, amen.
Dear God, in Jesus' mighty name, I thank you for your presence in this place. I thank you for your goodness and mercy, and I thank you for this moment that you are prepared for us to feast from your table once again. I cover this message with the blood of Jesus Christ, and I pray for power and strength to minister. In Jesus' name, I pray. We are reading from the book of John chapter 4. John chapter 4, beginning from verse 15 all through 24. Jesus said to her, "Go call your husband and come here." The woman answered and said, "I have no husband." Jesus said to her, "You have well said, I have no husband, for you have had 5 husbands, and the one whom you now have is not your husband. In that you spoke Truly. The woman said to him, "Sir, I perceive that you are a prophet. Our fathers worshipped on this mountain, and you Jews say that in Jerusalem is a place where one ought to worship." Jesus said to her, "Woman, believe me, the hour is coming when you will neither on this mountain nor in Jerusalem worship the Father. You worship what you do not know. We know what we worship, for salvation is of the Jews. But the hour is coming, and now is, when the true worshippers will worship the Father in spirit and truth. For the Father is seeking such to worship him. God is spirit, and those who worship him must worship in spirit and truth. The woman said to him, "I know that Messiah is coming, who is called Christ. When he comes, he will tell us all things." Jesus said to her, "I will speak to you am he." Blessed be the reading of the word of God. Father, in the name of Jesus Christ, I thank you for the reading of your word, and I cover it with the blood of Jesus. I come against powers of darkness. I pray that you open our ears to hear you, and I pray that, Lord, you bring us into your light of the Spirit, that we may comprehend the things of the Spirit through this message. In Jesus' name I pray and believe. You may have your seats. We are learning about the true worshiper. And this is a story of a Samaritan woman in Jacob's well. Jesus with his disciples was going to Galilee, and he passed through this place called Sychar, where Jacob's well is. And there his disciples were, Jesus was weary, and the disciples were hungry, and they had gone to look for food. And Jesus was in that well. So this Samaritan woman came and found Jesus there. And she came to fetch water. And Jesus asked her to give her water. And she said that, "But sir, you are a Jew and we are Samaritans. And we know that Jews have no dealings with Samaritans. Like, how comes you are asking for water from a Samaritan woman, yet you are a Jew, and the Jews have nothing to do with us?" But Jesus told her, if you knew the gift of God, and if you knew who is talking to you, you could have asked for a living water. When you drink this water, you will never thirst. But if you drink this water, the water that was from Jacob's well, you thirst again. But when you drink the water that Jesus gives, you don't thirst. It is a living water. And this woman could not understand what Jesus was saying, because Jesus was a prophet. Jesus was God, and he knew. He was talking from the spiritual realm. From the look of things, we see that this lady, this woman, was addressing Jesus and was communicating to Jesus from a point of flesh, what she knew and what was happening during their times. Because we see now in where we have read that she is telling Jesus that us Samaritans worship in this mountain, but you Jews say that in Jerusalem is where one ought to worship. Because the Samaritans used to go to Mount Gerizim to pray there, to pray to Yahweh there. And there were differences. Samaritans were not like Jews. Jews believed in the Old Testament. They believed in the Torah. They believed in the writings of the prophets, and they believed the Old Testament. But when we come to Samaritans, Samaritans did not believe in the whole of Old Testament. They believed in Torah alone, the first 5 books of the Old Testament. So there was differences, but here Jesus comes, and knowing that Jews have no dealings with these people, with the Samaritans, Jesus involves them in his ministry, because he comes and breaches that gap, he breaks that gap, involves Them in his ministry. And he told now that this lady to go and call a husband. This lady had no husband. By that time, the man she was with was not a husband. She was having someone who was someone's husband, someone who was not a husband. And before, she had other 5 husbands. We don't know, the Bible does not record and tell us where the other 5 husbands were, but we see she's having a husband, but it is not a husband, because after she had been asked that question, she said she has no husband. She accepted, she spoke the truth because she had no husband and because the one she was living with was not a husband. So if you are out there and you are relating with someone who is not your husband, you know very well that that is not your husband. It is someone's father somewhere, it is someone's husband, and that is sin. That is sin of adultery. And when you commit those things, you are not walking in the way of the Lord. So if you have someone who you know is not, you are not legally married. And biblically, we ought to be married to one man, has to be married to one wife, and one wife to one man. That is monogamy. And God, biblically, we ought to marry like that. But you having many women, many men, that is the spirit of adultery. And God is against that. There is no way that you can worship God in truth and in spirit when you have those many people, when you are tied yourself to those many souls. Your soul even is pressed. It cannot worship God in truth because your soul has become a host of so many other souls. And these other souls, they are not godly souls. They are souls that are inflicted, souls that have gone against God. And it becomes too hard for you to worship God, even to go to church, because you don't want the truth, because you are hosting so many souls in you. And these souls, they are souls of immorality. So if you are in those acts, if you are in adultery, just flee from it. This lady was asked by Jesus about to go call her husband, and she said that I don't have. She was willing to repent. She accepted a mistake. She knew that Jesus brought her into his light, and she understood that this sir, this Jew that I'm talking to is not just a sir, it's not just a Jew, but it is a prophet. She said, "Sir, I perceive that you are a prophet," because when the spirit of prophecy comes, the spirit of prophecy reveals the past, the present, and the future. And this is what Jesus brought her to that realm, to understand that there is a more life than the life that she believed in, because she was living in that sin. She believed that when you drink from that Jacob's well, it's when you can live. But Jesus here comes and tells her that I am the living water, and if I give you this water, you are not going to thirst again. And she did not understand. But it came to a point and she told Jesus, "Sir, give me that water." And Jesus, now they continued with the conversation. And as they continued, Jesus told her that a time is coming, and that time is now, when the true worshippers will worship the Father in truth and in spirit, because God the Father is seeking for one who worships him in truth and in spirit. And this worshiper whom the Lord God is looking for, it is not a good singer, it is not a composer of music, it is a true worshiper who worships God in truth and in spirit. And how can you worship God in truth and in spirit when you do not have the Spirit of God, when you don't have Jesus in you? The first step to do is to accept Jesus to be your personal savior. If you have not been walking in sin, you have been committing adultery like this woman, You ought to turn away and flee from that sin and then follow Jesus Christ, because you can only worship Jesus from the point of spirit and truth. And there is no spirit that can worship God when it is tied to sin. When you are in sin, there is no way you can worship God. You cannot pray. Some people say that God hears prayers of everyone, but God doesn't hear the prayers of every. God hears the prayers of the person who is praying. And this person has to have the Holy Spirit of God. Because when you pray and you don't have God, you must know that God exists before you go to him and pray. We see that God is looking for a true worshiper. And a true worshiper is the one who has surrendered their lives to Jesus Christ. They are walking in the ways of God. They are fully devoted their lives to serving Jesus Christ. They are not holding themselves, holding anything that they have to themselves. They have surrendered their life to Jesus Christ. They have surrendered everything. They have surrendered their money, their strength, their time, their presence. They are serving God with whatever thing that they have. They are not holding anything. And God is looking for that true worshiper. It means that it is hard to find that true worshiper because many people are singers. We see someone who has a good voice and we call them worshipers. Yet in the spiritual realm, they perhaps are not recognized as true worshipers. You may be there and you don't know even how to sing well. Perhaps you don't have the right voice or the good voice that pleases the people. But in the spiritual world, in the spiritual realm, the heavens recognize you as a true worshiper, because when it comes to things of God, when it comes to surrendering your heart to God, when the heaven sees, when God sees, he sees you are fully surrendered your life to Jesus Christ. When there is something that is needed in the house of God, you are there. Yes, you don't sing well, but you are there. You support the work of the kingdom. You do the right deeds. You are not found outside there fornicating and committing those adultery. You are not abusing others. You are living a quiet life, because the Bible tells us to mind our business, because God is against when you go doing things that are wrong and influence other people to do the wrong things. A true worshiper is someone who is walking according to the ways of God, is someone who has fully surrendered to God. He is a steward, is a custodian of heavenly things, of heavenly blessings, of heaven, anything that a true worshiper has. They don't hold it to themselves. They don't claim things. They don't say my car, my house, my everything. Because if God comes today and tells you, give this thing, will you say it is still your thing? A true worshiper knows the voice of God, and they are obedient to God. And if God requires of anything, they give it freely because they are true worshipers and they are worshiping God in truth and in spirit. And God is looking for that worshiper. So may you be found to be that true worshiper today. Do not be just a singer or a dancer. You can be a good dancer, but the heavens does not recognize your dancing. It is noise before God. You can sing so well, but when God hears you, he hears noise. He does not want to hear your voice. But someone else there who doesn't have a good voice is being recognized by God as a true worshiper. So let us worship God in truth and in spirit. And we first have to have the Spirit of God and have Jesus and walk according to the ways of the Lord Jesus Christ, because it is the way of truth. Jesus is the living water, and you cannot thirst when you are with Jesus Christ. And that woman repented, and she went back to the city and told people, come and see the man who has taught me all the things that I have ever done. This Woman was brought in a place where he understood that Jesus, she believed that there is a Messiah who was to come, but she had not known that the Messiah had come. And Jesus told her, I am he who is talking to you right now. And she went, she ran and went and preached the gospel. She went and told others about Jesus Christ. She told them, come and see the one who has done this and this to me. I perceive he is a prophet. I perceive he is the Christ, Jesus Christ, the promised Messiah. And many people from the city came to see Jesus Christ, and they embraced Jesus Christ. And Jesus stayed there for 2 good days. Yet Jews and Samaritans had no dealings. But here we see Jesus, who is a Jew. He interacted with them, and he brought to them to the light, because Jesus is light. And they believed him. Many believed in him, and many knew that this is the Christ, the Messiah, and the Messiah has come. So when the word of God comes to you, it comes to reveal Christ to you. It comes to make Christ known to you. Do not harden your heart. Do not follow the deception of the world where people are living life recklessly, saying that they are just life is for the living. So you find people doing things that don't glorify God, things that does not please God, saying that life is for the living. Life is for the living when you are in Jesus Christ. But when you are not walking in the ways of salvation, in the ways of righteousness, you are not living. You are dying and you are perishing. You are heading to the lake of fire. If it could be open to you and you see the way that you are in, you are in the broad way, which leads to destruction, which leads to death. So flee from every sin, flee from immorality. It does not glorify God. It is a sin that you sin against your body. You inflict your soul. Your soul cannot worship God. So flee from everything that doesn't please God and come to the living water, who is Jesus Christ. Embrace Jesus Christ. Jesus came to bring everyone to him, to draw everyone closer to him. That is why Jesus answered this woman, a time is coming that people will not go to that mountain or go to Jerusalem, but they will worship God in truth and in spirit. Because it is not about the place where you are going to pray from. You can come here. Yes, this is a portal of God. There is, when Jacob was sleeping somewhere, he was fleeing from Laban. He saw that there is a place where the angels were ascending and descending on a ladder. So this is place. This place, it is a portal of Jesus Christ. The angels of God are ascending and descending in this place. But you can come into this place and you do not know whether God is here. You walk like a blind person, yet everything that you are looking for, every good thing that you are looking for, it's here, but you cannot see. Your eyes are blinded. Your eyes are seeing like the eyes of this Samaritan woman who did not recognize Jesus Christ as the Messiah at first. So you have to have that desire to know the thing of God. You have to have desire of the Spirit to know the deeper realms of God, because we cannot exhaust knowing God. We cannot know Him. We cannot fully know God, but there are deeper realms of the Spirit. And when you set yourself to seek after the things of God, God will reveal so many things to you. You will see great things in this kingdom, because God, there are things that are called mysteries of the kingdom. And you can come to these mysteries of the kingdom when you are walking righteously with God, when you are obeying the voice of the Holy Spirit, when you are walking in truth, when you avoid sin and you flee from Satan, because Satan doesn't live your life.
As soon as you said, I am saved, I am born again, it is a war. You are fought every day, every time. Even in church, you are being fought. Your thoughts are being fought. The devil does not want you even to listen. That is why some people sleep in church. You find others, they are Googling. You find others on WhatsApp. You are in the house of God. Jesus Christ is being preached. You are before the throne of God, but you are sleeping and you are Googling. You are on WhatsApp. You are on Instagram. You are there on TikTok scrolling because the enemy is fighting you. He does not want you to be set free and be free indeed. He wants to capture your mind because when your thoughts are on other things, you cannot concentrate. You are not God. You can not be everywhere. You can be here physically, but spiritually you are very far. And everything that is being declared, you are not receiving because the devil has captured your thoughts. And you are thinking on something that is very far from here. You are thinking on what you left in the house. You are thinking about tomorrow, yet God is speaking and you cannot get anything. Some people come to church, but they don't receive anything. They sin that God says we should not do these sins. You go and commit the same sin and you justify yourself and say you are like Paul, who said the things that I want to do, they are not the things that I am doing, and the things that I am doing, they are not the things that you complicate your life, but you failed to understand that you have an enemy who is your adversary, and this enemy is against your salvation. He is against you being set free. He is against you seeing you prosper, and he makes you come before the Lord, and he causes you to sin while you are before the Lord, because when you divert from that which of God, you start sinning there by there. You go to those apps and you start sinning, and you are before the Lord. Remember, Jesus, devil, God had invited his sons one time, and devil also appeared. We believe that these sons are angels, and devil also appeared in that meeting, and that meeting did not go on. They started speaking about Job, and that is when devil comes, he can confuse everything. He can reshuffle your mind, and you go out while you are here. You start thinking of other things while you are seated before the Lord, and you don't get anything. So when we come before the Lord, so that we can be these true worshippers who worship God in truth and in spirit, we have to check thoroughly. We have to be careful on how we conduct ourselves before God, on what we focus when we come before the Lord. Because you can come and then you fail to receive your blessing. Yet God had blessed you and released that blessing. But when the blessing came, it found your mind on some things that doesn't glorify God. And no flesh shall glory before the presence of God. That is what the word of God says. It tells us that there is no flesh that shall glory in his presence. So you have to receive the things of God from the Spirit. The Spirit is the one that receives that things, and then that things, after you believe, they manifest, and then we see them. And everything that happens, it happens in the Spirit. The blessings that have been declared, they are the blessings that are already there. They exist in the spiritual realm, but they want us to believe in them, to believe the word of God. But you cannot believe when you are walking in sin, when your mind is very far away, when you are asleep, you cannot receive the things of the Spirit. You fail to be this true worshiper whom the Lord God is looking for. So this afternoon, I urge you that you may look and seek to be the true worshiper. God is not looking for a composer of songs. He is not looking for someone who sings with a thunderous voice. That voice, sometimes we fail to understand what worship is. We think worship is just singing that long song that we close our eyes and we start imagining things. But that's not the true worship. The true worship must come from your heart, because God tells us that we should guard this heart, and when this heart is not guarded well, It will sprout many issues. You will start thinking of other things. You start hating yourself. Remember, you are before God, where there is peace, where there is comfort, where there is hope, and where there is life and the living water. But you start being sorrowful all of a sudden. You start crying because of what your heart has brought issues that are inside you. So you have to let Jesus Christ guide you. You have to let your heart be focused on the things of the Spirit. Have that hope. Do not despair. Do not think that you are alone in the journey of salvation. Don't think that those troubles are going to last long. They are not going to last long, because we have our hope, who is Jesus Christ. What you are passing through is just a moment of time. The Samaritan woman was living an unrighteous life. But when Jesus came, this woman was recorded in this Bible so that we can learn from her. Yes, she was adulterous. She had snatched someone's husband, and she's written here so that we can learn from her, because she turned her life. She was true before Jesus Christ. She did not lie. She did not say, oh, sir, what you are talking about, I don't know. I don't remember those things. She accepted what Jesus told her because it was the truth. And she said, sir, I perceive that you are a prophet. Because when God opens your mind, you start seeing the things from the spiritual realm. You start acknowledging the voice of God, because when you are walking in sin, you are like a blind person. You cannot differentiate from right from the wrong. You cannot know which way to follow. But when you have Jesus Christ, and when you have set your mind to seek the things of the Spirit, to want to desire more of God, to know God and to know His strength and His power, God will open your eyes and He will guide you in those truths. Because when Jesus ascended, He told disciples that the Holy Spirit will come upon you and He will reveal to you all truth. The truth that you don't know, the Holy Spirit is going to reveal to you. So don't look on the things of world. Do not care so much about the things of the world that you fail to become the true worshiper whom the Lord is seeking. The Lord is seeking a true worshiper. He is not looking for a true church goer. You can go to church, but in heaven, you are not in the book of life. You can be here, you can be smartly dressed, but the heavens doesn't recognize you. But they recognize someone else who is just in your midst, and this person is very humble, quiet. You don't even understand their lives, but Jesus is with them, and the heaven recognizes those people as true worshipers. So it is not about how we appear before people. It is all about how our hearts are towards Jesus Christ, because God weighs the hearts of men. He knows your heart and He knows my heart, and He weighs our hearts and He knows a heart that is truly ready for Him. He knows a true worshiper. He differentiates a true worshiper from a false worshiper. So this afternoon, do not be lied by just coming to church and say that I am a worshiper of Jesus Christ. Seek to worship God from a truthful heart, from spirit. Let your spirit worship God, because flesh cannot worship God. Be blessed. We may stand. Number 6, the Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. Everlasting Father, Lord, in Jesus' mighty name, I bless your name. I give you glory and honor, my Father, for what you have spoken to us this afternoon. I thank you for this message, dear God, and I pray that you are going to help us to become the true worshipers, the ones that you are looking for. And I pray that we are going to be found, Father Lord, to worshiping you in truth and in spirit. Help us, God, to avoid the deception of darkness. Help us, Lord, to surrender fully to your calling, to surrender fully with all that we are, that we may please you and we may These true worshippers. In Jesus' name I pray and believe. Be blessed.